Hisia za mapenzi za twiga zipo shingoni mwake. Leo tumepata wasaa wa kuingilia himaya ya sifa na ubora wa mnyama mrefu na mpole, lakini mwenye rangi nzuri ya kuvutia. Sisi Waswahili tunamuita twiga, lakini kule kwa wenzetu Waingereza wanamuita giraffe. Lugha za watu hizi. Wacha tu tuzitazame baadhi ya sifa zake hadimu kuzipata kwa wanyama wengine. Sifa za twiga ni za kipekee sana. Ni mnyama mrefu kuliko wote waishio ardhini, ambaye hupenda amani mno. Ni mnyama ambaye wanyama wenzake wanaokula majani hujisikia amani pale wanapokaa naye, kwa kuwa huona hatari tangu ikiwa mbali. Sasa usishangae wanyama kama punda, swala na wengineo wakijaa chini yake. Hii ni jiwe la 12 na Aucland Mudu. Sauti ni moja nzito na yenye ujazo wake. Twiga akikupiga teke na likakupata sawia, uwezekano wa kupona ni mdogo mno. Hata wanyama wanaomuwinda huliepuka sana teke lake. Anapoinua mguu utaona hata simba anakimbia. Twiga anatumia miguu yake ya mbele kama silaha yake wakati wa mapigano. Nyuma hutumia inapombidi kama anapambana na wanyama zaidi ya mmoja, japo ni kwa nadra sana. Anahusudu kujitafuna. Muda wake mwingi hutumia kwa kula. Ni mnyama mtalii anayependa kushangaa ulimwengu ulivyo. Ndiyo maana hutumia muda wake mwingi na wa ziada katika kutembea. Wakati wanyama wengine wakitumia muda mwingi kulala, pengine twiga ndiyo kiumbe pekee ambaye hulala muda mfupi kuliko viumbe wengine wote. Hutumia saa 2 hadi 4 tu. Kama ana mtoto ndiyo yatakuwa pungufu ya hapo katika saa 24. Kiumbe huyu ana moyo mkubwa, pengine ndiyo sababu wanavumilia mengi. Moyo wake hufika hadi kilo 10. Naam, shingo yake ndiyo sehemu pekee inayosisimua kimahaba. Wanapokutana twiga dume na jike hufanya mchezo kama wa kuzungusha kwa kuzifunga shingo zao. Mchezo huo humfanya dume kumpanda jike wake. Twiga jike ni mwaminifu kwa dume lake. Jike naye hutafuta dume jingine endapo dume wake atakamatwa na wanyama wala nyama ama kufa kwa ugonjwa, na kama atakosa anaweza kufa kwa upweke. Inastaajabisha kidogo kuona baadhi ya sifa zao hufanana na za wanadamu. Ebu tusiingie sana huko. Wakati jike akiwa na sifa hizo, kwa dume ni tofauti kidogo. Lenyewe hupendelea majike wanaochipukia, na wakati mwingine huweza kumpanda jike mwingine hata mbele ya jike wake. Binadamu anaweza kupita katikati ya miguu ya twiga kijana bila kugusa mwili wake, na bado ikabakia nafasi kubwa juu yake. Wanyama wanaowinda wakiona mnyama wanayemtafuta yupo jirani na twiga huamua kubadili windo, kwa kuwa twiga huharibu mbinu zao, kwa sababu huwaona kwa urahisi tena mapema ingali wakiwa mbali bado. Twiga ni mnyama ambaye si mvivu na ana madaha pindi atembeapo. Mnyama huyu pamoja na kwamba ni mpenzi wa amani, lakini usije ukamsogelea, maana akikuhisi vibaya anaweza kukujeruhi kwa kurusha miguu yake. Hivyo ni jambo jema kama utakuwa unamtazama kwa mbali kidogo. Kuna mengi ya kujifunza juu ya twiga na hata wanyama wengine zaidi. Kwa leo wacha niishie hapa, lakini mimi nimependezwa zaidi na sifa zao nyingi. Huyo ndiye twiga. Nikipata wasaa mwingine tutaingia zaidi upate kuyafahamu maisha yao kiujumla.
Makala hii fupi imeandikwa na kijana mashuhuri na mtaalamu wa mambo ya utalii. Unaweza kumuita kwa kifupi tu kama Oscar. Mfuatie katika mtandao wa Instagram @OscarUtaliiTZ. Na msomaji wa makala hii fupi niite Aucland Mudu. Sauti ni moja, nzito na yenye ujazo wake. Nifuatie na mimi katika mtandao wangu wa Instagram @AuclandMudu_. Hadi wakati mwingine, hii ni Jiwe la 12 na Aucland Mudu. Wiki hii alikuwepo Twiga. Hadi wakati mwingine nitakujuza anafuata nani. Asante na kwaheri.